Niwapongeze kwa kuja ofisini hapa, na jambo ambalo nilitegemea tangu jana au juzi, kwa mtu yoyote ambaye angeweza kuwa na swali, nafikiri mnafahamu kwa dhati kwamba mlipokwenda jana mlijitia upofu. Ofisi ya mkuu wa mkoa ipo, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, ofisi hii hakuna aliyeletwa leo hapa, kila mmoja amekuja hapa. Na mnafahamu soko lile ni la nani, mnafahamu. Kwa jambo la kwanza, napenda kuwashauri kama siku nyingine kwenda moja kwa moja pahala mnapodhani panaweza kuwa ni suluhu la utatuzi wa masuala yako. Kwa mimi jana nilipoona, kama mnasikiza mnasikiliza kwanza, wengine naona mnapiga na vipicha, sikilizeni ninachozungumza, wekeni simu zenu chini. Kamera ambazo zina taarifa sahihi ni hizi hapa, mkitaka mtapata. Kwa hiyo hapa ofisini ndio mkuu wa mkoa alipo, na iwe kesho iwe kesho kutwa, kuna jambo lolote nalo muhusu mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mnakwenda kwenye ofisi yake. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana eh? Msije mkaanza kujipotosha. Unaumwa malaria unakwenda kwa mtu asiyetibu malaria, au unaumwa kichwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mlifika pale chama, viongozi wetu wa chama akatupigia simu, lakini hata kabla viongozi wetu wa chama kutupigia simu, nyinyi wenyewe mlipaswa pia kujua kwamba huu mkoa una mkuu wa mkoa, hii wilaya ina mkuu wa wilaya na ofisi zake ziko wapi. Hilo ni jambo la kwanza. Au hata mngeenda kujaa kwenye hizo ofisi za hawa jamaa kama mnazifahamu, basi mngejaa hapo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo cha kwanza nina washauri kama siku nyingine kwenda moja kwa moja mahali ambapo mnadhani ndio tatizo lilipoanzia.
La Masoko Kariakoo tulifanya kazi hii ya kuwahakiki wafanyabiashara hao, na tulipopitia nyaraka mbalimbali tulibaini orodha ya wafanyabiashara 891 ambao sisi tulijiridhisha kwamba kwa wakati huo wale waliojitokeza hawakuwa na mawaa kama ulivyosema, na hao wangeweza kulingana na utaratibu wa shirika la masoko Kariakoo waweze kurejea katika shirika la masoko kufanya shughuli zao baada ya soko kukamilika.
Wameuliza maana ya mawaa. Maana ya mawaa maana yake ni kwamba fomu zao au taarifa zao hazikuwa na hitilafu ya aina yoyote.
Yeah. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika zile fomu tulichokuwa tumewauliza ni kuthibitisha kama mtu huyu alikuwa anafanya biashara yeye mwenyewe kama mmiliki wa eneo la biashara au yeye alikuwa, kulikuwa na kategori wanasema warithi, wasaidizi, wabia na watu wengine wanaofanana na hao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu, kitu kingine ambacho tulikibaini, sio wafanyabiashara wote waliojitokeza katika uhakiki huo. Kwa hiyo katika ile taarifa tulitoa ushauri kwamba hata wale ambao hawakuwa wamepata nafasi kati ya tarehe 12 na tarehe 14 wapewe nafasi ya kusikilizwa, na ndio hatua kama hii ambayo sasa inakwenda kuendelea. Na hii itakuwa ni orodha ya pili, labda na ya tatu, kadri tutakavyojiridhisha kwamba wote wamesikilizwa. Ni wajibu wa ofisi yako kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawa wanasikilizwa, na ndicho ambacho tutakwenda kufanya. Lakini tulichokibaini, wako wafanyabiashara wengine ambao walikuwa wanafanya biashara Kariakoo, lakini wao sio wamiliki wa maeneo ya biashara. Kwa maana hiyo ni kwamba wale wamiliki waliokuwa wanamiliki vibanda maeneo ya biashara katika soko la Kariakoo wakiwa na mikataba na shirika la masoko Kariakoo, wao wenyewe walikuwa hawana vibanda, wamepangisha kwa watu wengine. Sasa kama ulivyosema, wale ambao sio wamiliki halisi walikuwa hawana vibanda lakini wanafanya biashara.
Na lengo hili ni kutaka kuwaondoa wale madalali ambao walikuwa wanaitumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuwapangisha wafanyabiashara wengine. Shirika la Masoko Kariakoo kwa takwimu zao walikuwa wanasema aliyepangishwa na shirika la masoko kodi kwa mfano kwenye vigoli au vibanda vile vya biashara ilikuwa ni kati ya shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Lakini huyu aliyepangishwa kwa 300,000 mpaka 600,000 anakwenda kumpangisha mtu mwingine mpaka shilingi milioni 1 mpaka milioni 2. Kwa hiyo huu tuliona kwamba ni mwanya wa upotevu wa mapato katika shirika la masoko Kariakoo. Lakini eneo lingine lilikuwa ni wale ambao walikuwa ni wafanyabiashara lakini wamefariki. Kwa hiyo warithi wakawa wanaendeleza zile biashara. Hawa nao tulitoa ushauri wa namna bora ya kuwarudisha katika utaratibu wa kuweza kufanya biashara katika maeneo yale. Na hii ni kwa sababu shirika la masoko Kariakoo haliwezi kuingia mkataba na marehemu. Kwa hiyo hawa ni wale ambao tuliwaambia warithi watakuja kwa utaratibu ambao shirika la masoko Kariakoo watapendekeza kwamba nayo itakuwa ni orodha nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, kati ya watu wote ambao walikuwa wamehakikiwa, lipo kundi hili ambalo umelizungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wafanyabiashara waliokuwa wanahodhi maeneo zaidi ya moja, na hawa umetoa mifano yao. Tulisema hawa wafanyabiashara iwapo watataka, walikuwa wanafanya biashara zaidi ya moja, watafuata utaratibu utakaotolewa na shirika la masoko Kariakoo ili waweze kupata nafasi za kufanya biashara. Na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi kabisa kama ulivyosema, tunatoa wito kwamba orodha ile haikuwa orodha ya mwisho, na ndio maana tumesema wale ambao hawakupewa nafasi ya kusikilizwa wameendelea, wanaweza kupewa nafasi ya kuja tukawasikiliza na wakakiwa upya. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majina naitwa Ramadhani Labani Katandilo, mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara na Wauza Mazao sokoni Kariakoo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walioko mbele yako ni wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, lakini wako pamoja na viongozi wa zoni tofauti tofauti ya shirika la masoko la Kariakoo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi hatuna ugomvi na serikali. Sisi hatuna ugomvi na serikali yako ya mkoa wa Dar es Salaam, wala hatuna ugomvi na ofisi ya mkuu wa wilaya. Ugomvi wetu sisi kama wafanyabiashara hapa ni namba 1662 na namba 891. Wakati tunatoka shirika la masoko, wafanyabiashara wote waliotoka kupisha ujenzi tuliandikisha majina ya wafanyabiashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majina yote yalikabidhiwa kwenye ofisi yako. Wakati huo mkuu wa mkoa akiwa mzee wetu Amos Makalla na mkuu wa wilaya akiwa mzee Ludigija. Tulikabidhi majina ya wafanyabiashara kwenye eneo hilo, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitupa dhamana ya kuhamisha wafanyabiashara kwenda kuwapeleka Machinga Complex na Kisutu. Tulipewa dhamana hiyo na tulimhakikishia kwa viongozi hawa, kwa kuwa jiografia ya watu wao wanaifahamu na sisi wenyewe tulioko Kariakoo tuko kama Wachina, kwa kuwa tunajuana, tulimhakikishia mkuu wa mkoa tutapangana na kila mtu atapata haki yake na hutosikia hata mfanyabiashara mmoja kuchanjwa hata kiwembe. Alituamini na viongozi waliokuwepo wa kamati ya ulinzi na usalama walishuhudia hilo. Tulipangana na kulikuwa hakuna mgogoro wowote uliotokea. Sasa changamoto inayokuja leo na namba inayotolewa hapa ndio iliyoleta shida, namba 891 na namba 1662. Lakini pia kwenye eneo hilo la uhakiki wa mwisho tulitangaziwa, ni uhakiki ulikuwa wa siku 5. Ndani ya siku 5 hiyo wapo watu ambao walikuwa mikoani hawakuweza kuhudhuria kwenye uhakiki huo. Sasa hii ilileta changamoto, lakini tuliomba, kuna watu wamechelewa uhakiki, tunafanyaje hawa watu waweze kuingia kwenye hiyo orodha? Tuliambiwa tutatangaziwa na kwenye kupitisha majina tutaitwa kama viongozi ili kushiriki zoezi hilo, lakini hatimaye viongozi hatukuitwa kwenye eneo hilo, tukaona mkeka umetoka, namba inasoma 891 ndio wenye haki ya kurudi kwenye soko la Kariakoo. Hiyo ndio taharuki iliyotufikisha hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunaomba kila kiongozi wa zoni husika aliyopo hapa analo faili halisi la wafanyabiashara aliyolikabidhi kwako. Namba halisi ya viongozi zipo hapa na mafaili yapo hapa, na ukiyataka hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakabidhi faili hizo.
Tunaomba faili zitakazokabidhiwa kutoka miongoni mwa viongozi wa wafanyabiashara ndizo faili halisi ambazo tunataka zifanyiwe kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na uwashirikishe viongozi wa wafanyabiashara. Tupangane wenyewe, hutosikia kelele Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wala hutosikia mtu akileta malalamiko kwamba amekosa nafasi hiyo. Tukishirikishwa, kwa kuwa tunajuana na tunafahamiana, kila mmoja wetu. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepata hoja nyingi, lakini binadamu yoyote chakula cha akili yake ni taarifa. Kilichotufikisha leo hapa ni sisi kukosa taarifa. Kwanza tukushukuru kwa mara ya kwanza tumeweza kuzungumza na wewe kwenye umma huu. Wafanyabiashara wa Kariakoo wako aina tofauti. Kuna watu tumetoka pale hatuna kitu chochote, tumeunguliwa kabisa kwa 100%. Kuna watu wameondoka pale, mkuu wa mkoa, na vifaa vyao na mitaji yao wamepisha ujenzi. Huwezi kumfananisha na mtu aliyeondoka pale akiwa na nguo zake, hana hata document. Leo ukienda kwenye uhakiki unaambiwa leta document. Hivi mimi niliounguliwa document nazitoa wapi? Na ofisi yangu ilikuwa pale Kariakoo, ndipo nilikuwa nahifadhi vifaa vangu vote, vote vimeungua. Ukirudi kwenye majina ya uhakiki, kweli tumeambiwa tutapata duka moja, lakini kuhakikishia hiyo taarifa, kuna watu bado wana maduka zaidi ya 4 au 5 ndio wanaoleta sintofahamu. Tusipoelezana ukweli, hii taharuki itaendelea kuwepo, kwa maana mimi nilikuwa na matatu, leo nina moja, mwenzangu alikuwa na matano, leo bado ana matano. Kama tunakwenda kwenye uhalisia huo, tuende kwenye uhalisia wa kila mtu mmoja kuwa na duka moja. Tumetangulia kusema tunajuana. Hata jana nilisema wafanyabiashara tunaishi kama wanafunzi, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni tunajuana. Na kama tunajuana, leo ukiniambia tuwataje watu wanaopangisha maduka tunawajua. Ukituambia tuwaambie wamiliki wa maduka tunawajua. Kwa tunajuana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kama tunajuana, rai yangu tunaomba hata kama basi tutafanyiwa uhakiki mwingine tushirikishwe. Viongozi wa vitengo tuko hapa. Kumekuwa na sintofahamu ya viongozi, lakini kila kitengo kina viongozi wake. Ikiwezekana basi kupitia hawa viongozi wa vitengo waje na leja buku ya watu wao wanaowajua walikuwa sokoni, wanafahamika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hao watu wote tulioko hapa, ukiniambia nikutajie, sitakutajia chini ya watu 200 ninaowafahamu mimi. Mwenzangu atakutajia 200, 200, wote tunajuana. Lakini ukiambia kamati ya uhakiki ikahakiki, itahakiki kupitia taarifa ambayo itapokea kwa masoko, na itahakiki taarifa ambayo wameona kwa perception zao wao kwamba hili linafaa. Huenda jina langu mimi ni Emmanuel Christopher Mbise, au Mbise wako 10, ni kaka, ni dada, ni mdogo, ni nani, wote ni Mbise. Ukiwahakiki wote utaona wote ni mtu mmoja, kumbe ni watu tofauti. Mkuu wa mkoa, rai yangu kwako, tunaomba, tunakuomba hii kamati itushirikishe si viongozi, na hawa viongozi wawashirikishe wafanyabiashara kupitia ile taarifa. Tutavuka.
Alichozungumza Bwana Emmanuel Mbise tumekielewa. Ameongeza madini kwamba mzee wa Kariakoo, kwamba hata kwenye hiyo taarifa iliyoruka kuna watu wana maduka matano. Na mimi nataka niwaambieni ukweli. Yaani mkienda kwa ukweli nitawapenda sana. Yaani mkienda kwa ukweli Mimi hakuna kitu ninaumia kama mtu anapanga kwa shilingi 100,000 halafu anatokea mtu wa katikati anampangisha kwa 800,000, wakati huyu huyu alikuwa na uwezo wa kusainishwa mkataba na akalipa 300,000. Si kama mnanielewa mpaka hapo? Sasa hali hiyo ndiyo ambayo iliibua uhakiki, na ndio maana nikasema tunaweza tusiwe perfect sana, lakini angalau kwa namna fulani hata nyinyi huku mlioko huku, kuna watu wakikaa watasema pale nimekamatwa. Si mnanielewa eh? Wanasema pale nimekamatwa. Na jambo jingine ambalo nataka ninyi muondoke nalo hapa ni kwamba kuna vitu na utaratibu mwingi wa soko la Kariakoo uliokuwepo zamani hautakuwepo tena sasa. Hilo ondokeni nalo kwa kujiamini kabisa. Mimi ndiye mkuu wa mkoa ambaye napeleka taarifa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sasa, katibu tawala mkoa uko hapa, ile timu iko hapa, wewe wa masoko uko hapa. Sasa kazi hii kwa hao wengine waliobaki nataka uhakiki ukimbie tena. Na katika kukimbia tena, tutawaongeza wachache wanaotoka kwenye jumuiya ya wafanyabiashara. Lakini kama alivyosema ndugu yangu hapa aliyetoka kuongea, anasema mimi sikuwa na nyaraka yoyote kwa sababu kila kitu kiliungua kwenye nini. Sasa kila mmoja akisema hivyo, maana yake ni kwamba wala msijali. Unajua wewe kwa sababu uko huko upande wa wafanyabiashara na mimi niko upande wa uongozi. Mimi ndiye niliyekuwa napewa hela kusimamia soko na mimi ndiye niliyekuwa naambiwa hakikisha anaingia mfanyabiashara wa 1 2 3. Mimi ndiye niliyesimamia soko. Yaani kwa lugha nyepesi, kama nilivyoanza awali, serikali ingelisema haina hela wala msingekuwa hapa. Bado lingekuwa ni gofu. Hilo ndio muelewe la kwanza. Kwa na mimi nina masharti yangu na wewe una utaratibu wako. Mimi kwenye nyumba mpya niliyoipaka rangi na kuweka tiles na kuweka feni, lazima ihakikisha anayeingia haingii ovyo ovyo. Na mimi lazima nihakiki vizuri. Kwa hiyo tunachopishana hapa ni kwamba wewe jina lako naliona kama halimo, huyu jina lako naliona kama limo. Hapa kilichotukutanisha ni namna gani jina lako liweze kutikiwa kwamba umo. Si mnanielewa eh? Tujipe muda gani? Tujipe mwezi, sio? Eh?